Wiki ya huduma kwa wateja. Kipekee tumejipanga kuwahudumia wateja wetu wa ngazi mbalimbali. Kama ambavyo mmeona, tuna wateja wa taasisi mbalimbali, lakini pia tuna wateja wa kawaida ambao ni ambao tunasema ni SMEs ambao pia wako pamoja na sisi, na tumejipanga kwa ajili ya kusikiliza maoni yao. Tunafahamu kwamba mteja akiwa katika ofisi yake au katika biashara zake anakutana na maswali mengi ya kibiashara kuhusiana na huduma za kibenki. Hivyo tumeonelea wiki hii tukae kwa pamoja tujadili hizi changamoto ambazo wateja wetu wanakutana nazo, tuweze kuzitatua na tuboreshe basi huduma tunayowapatia. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba kwa wale ambao watakuwa wakitusikia kwa kupitia vyombo vya habari, utamaduni ama culture ya tawi hili sio katika wiki hii tu, na hata katika vipindi vingine vyote vya wakati tukitoa huduma zetu kwa wateja, tunawasikiliza, tunatendea kazi mambo wanayohitaji tuyafanyie kazi kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutupa maoni yao, kwa sababu chanzo cha huduma bora kwa mteja ni kusikiliza na kuyafanyia kazi maoni ya mteja. Kwa hiyo tuko tayari na tumejipanga vizuri, tawi la Metropolitan na timu nzima ya Metropolitan tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma hizi zinazidi kuwa bora zaidi na tunazidi kuwapata wateja wengi zaidi katika kulingana na huduma tunazowapa.
Changamoto ya ajira ni kubwa sana kwa sababu zaidi ya vijana takriban 50,000 hadi 60,000 wanamaliza vyuo, tena hizo ni tertiary education, wakati ajira ambazo zinakuwa created haziko kubwa kiasi hicho. Lakini kwa sisi kama taasisi ambacho tunakifanya, kitu cha kwanza tumekuwa na ukuaji mkubwa sana tangu tulipoanza transformation hii. Tulikuwa na wafanyakazi 400 tu takriban miaka 8 iliyopita. Sasa hivi tuna wafanyakazi zaidi ya 1200. Kwa hiyo tumetoa ajira mpya zaidi ya ajira 700 kwa vijana wetu wa Kitanzania. Lakini vile vile wale ambao wanajiajiri, tuna aina mbalimbali ya mikopo ambayo ni kuanzia kwa ukopaji wa vikundi, mtu anayehitaji hela kidogo kabisa, shilingi 400,000, shilingi 500,000. Lakini vile vile wale ambao wamekuwa na biashara ambazo zimekuwa sasa wanahitaji some wana leseni, wana special place where they conduct their business, nao tunawapa mitaji hiyo katika fomu ya mikopo. Kwa hiyo wale ambao wanamiti vigezo ambavyo wanaweza kuajiriwa, wakiona tumetangaza kazi waje, na sisi uzuri bado benki yetu inakuwa, tunazidi kucreate ajira. Lakini wale ambao wanadhani kwamba ni muhimu sana kwenda kwenye self employment kwa sababu kweli ajira hazipo, wale ambao wanakidhi vigezo waje, tutaangalia jinsi gani ya kuwasaidia kukuza mitaji yao.
TPB imekuwa kama daraja la kuhakikisha kwamba tunawahudumia wateja wetu vizuri kutokana na wao kutuhudumia vizuri na kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana katika muda wowote na kwa uhakika. Na pia kitu kingine ambacho ni kizuri ni kwamba kuna wafanyakazi ambao ni dedicated kwa ajili ya kuhudumia wateja wakubwa na wateja wadogo. Kwa hiyo muda wowote ambao tunahitaji huduma kuna mtu maalum, na kama kuna jambo lolote ambalo limetokea katika akaunti yetu, mara nyingi tunapewa taarifa kabla tujazihitaji, ambayo si kitu chepesi kukifanya, lakini inaonyesha namna ambavyo benki imejipanga kuhakikisha kwamba inatuhudumia vizuri, na sisi kwa kweli tunafurahi. Na pia kwa kuwa ni benki ya Watanzania, pool ya wateja ni kubwa zaidi, kwa sababu hii ni benki ya serikali na pia wamiliki wake ni Watanzania wote. Kwa hiyo apart from wale wateja wa kawaida, pia Watanzania wote wanatakiwa wajisikie fahari kuwa na benki ambayo inatoa huduma nzuri na pia ina mtandao mkubwa.